Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.
Maafisa wa jeshi la magereza, gereza la mifugo Ubena, halmashauri ya Chalinze, mkoa wa Pwani, wamechangia damu katika hospitali ya wilaya ya Chalinze iliyopo Msoga, ambayo itasaidia kupunguza mahitaji ya damu katika hospitali hiyo. Mkuu wa gereza la mifugo Ubena, SSP Godwin Mekok, amesema wamefanya zoezi hilo ikiwa ni sehemu ya kuelekea kilele cha maadhimisho ya miaka 64 ya kuanzishwa kwa jeshi hilo hapa nchini yanayotarajia kufanyika Agasti 26 mwaka huu, ambapo mbali na kuchangia damu pia wamefanya usafi, huku akitoa rai kwa taasisi nyingine kutembelea hospitali mbalimbali kwa ajili ya kutoa mahitaji kwa wagonjwa.
Leo tumefika hapa hospitali ya Msoga kwa ajili ya lengo mahususi la kufanya usafi, kuchangia damu, lakini pamoja na kutoa misaada ya matendo ya huruma kwa wagonjwa ambao wapo au wamelazwa hapa hospitalini. Lakini lengo hilo limesababishwa na maadhimisho ya miaka 64 ya tangu ilipoanzishwa jeshi letu la magereza, lakini baada ya uhuru. Hiyo ndio dhamira yetu. Ya huu utakuwa mwendelezo. Tumefanya maadhimisho ya miaka 64, lakini nina imani viongozi wetu watakuwa wameweka utaratibu ambao ni mwendelezo wa kufanya maadhimisho haya kwa kadri ambavyo wataona inafaa. Wetu kama jeshi la magereza tunaziasa taasisi nyingine kuweza kuiga mfano ambao tumeuonyesha wa kutembelea taasisi au maeneo au hospitali mbalimbali ambazo zina uhitaji kwa ajili ya kuja kufanya yale ambayo tumeyafanya, kwa mfano kuja kufanya usafi, kuchangia damu pamoja na mambo mengine mbalimbali.
Naye kaimu makamu mkuu wa shule ya sekondari Bwawani, SSP Aitwa Kyando, alitoa neno kuhusu shughuli hizo walizozifanya hospitalini hapo.
Hospitali ya Msoga ni hospitali ambayo mara tunapokuwa na shida za wanafunzi huwa tunatumia zaidi kuwaleta hapa kwa ajili ya matibabu. Hivyo sisi ni sehemu ya hili eneo, ndio maana tumeona kuna haja ya kuja kutoa misaada ya kibinadamu pamoja na kufanya shughuli za usafi hospitali hii ya wilaya. Wito ni kwa jamii kuendelea kutambua mahitaji ya watu maalum wenye uhitaji ili kuendelea kuwasaidia, maana si wote ambao wanaweza kumudu haya mahitaji, hasa wanapokuwa wanaumwa. Hivyo jamii endelee kuwatambua na kuona, kwa kuwa sisi sote ni jamii moja.
Kwa upande wake, mganga mfawidhi wa hospitali hiyo ya wilaya Msoga, Isdori Mfugale, amesema bado wana mahitaji makubwa ya damu na amewaomba wadau mbalimbali kujitokeza na kuchangia damu.
Mahitaji ya damu kwa hospitali kwa sasa ni makubwa mno, kwa sababu tunapokea wagonjwa wengi wa ajali. Ukiachana na ajali, tuna ndugu zetu wa mama zetu kule ambao wanakuja kujifungua. Kuna changamoto nyingi sana za damu ambazo zinawapata. Kwa hiyo uhitaji wa damu kiujumla umekuwa ni mkubwa sana. Mahitaji yamekuwa ni makubwa kuliko upatikanaji wa damu. Mwamko wa watu kutoa damu wanajitahidi, japokuwa bado, kwa sababu mahitaji yetu ya damu sisi ni makubwa kuliko wao wanapojitoa katika kutoa damu.
Shukuru nimejifungua salama na saizi naendelea salama, na nimeshukuru kwa huduma za hapa pia ni nzuri pia. Nasema tunawashukuru na asanteni sana. Nashukuru pia kwa msaada wenu mliokuja kututembelea na huduma hapa pia iko vizuri, namshukuru Mungu.
Ashura Kazinja, Moka Media.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi.